Mombasa, macho ya Gavana Joho kwenye ground, last born wa Mama Zamzam. Kuna watu wanasema eti tumelipwa kupigia debe Ali Hassan Joho. Kama tumelipwa, wewe pende ulipwe, kalipwe. Eti tumelipwa kupigia Mama Zamzam debe, wewe pia kalipwe. Tafuta namba ya Mama Zamzam akulipe, umpigie debe na wewe pia. Sisi tunachofanya hapa ni kusema ukweli, tunasema ukweli. Kuambia Abdulswamad ukweli ni makosa. Kama mtu hafanyi kazi, hafanyi kazi, tunamwambia ukweli. Eti Dan Owino Alwar amelipwa na Mama Zamzam, kalipwe. Ikiwa Ruto tunamwambia ukweli, tunaambia Gachagua ukweli, Abdulswamad ni nani tusimwambie? Mtoto ananitisha tisha, unanitisha tisha, unatisha nani? Wale vijana ambao wanafanya kazi Inspectorate Mombasa wote waliandikwa na Joho, wote. Abdulswamad hapo yeye ni mbunge. Vijana wote ambao wanafanya environment Mombasa, Mombasa County waliandikwa na Joho. Ambao wanafanya tourism waliandikwa na Joho. Abdulswamad aliandika nani?
Hata mimi Joho ameniandika leo.
Abdulswamad ameandika nani? Alikuwa mbunge, alikuwa chairman ndani ya bunge, chairman wa park. Aliajiri nani? Alinyamazia uchairman. Siku ya kampeni anakuja, oh, mimi nilikuwa chairman, nilikuwa chairman. Uliajiri nani chairman hapo? Sasa hii umeshika hatamu ya uongozi ya ugavana, umeajiri nani? Hakuna. Unachukua pesa unapeleka familia yako, unachukua pesa unapeleka Lamu, alafu eti usiambiwe. Sisi tutakwambia ukitaka basi, ukitaka basi. Wengine wanasema eti Joho ni Muislamu, eti Joho ni eti Joho, eti Joho aende akitaka urais aende Saudia.
Na kwani Wakristo wanafanya kazi gani saa hii? Hao Wakristo wanafanya kazi gani saa hii Kenya? Hao Wakristo wanafanya kazi gani saa hii na Wakristo?
Kama aende Saudia, wewe pia nyinyi pia mkitaka urais rudini, endeni Sudan mkatafute urais huko.
Na ni Wakristo, ati ni Wakristo.
Endeni Sudan. Kama Joho aende Saudia, nyinyi pia muende Sudan mkatafute urais huko. Nyinyi pia si wa Kenya. Watu waache siasa za kikabila.
Nani anadhulumu Joho hapa? Na utaka kabila.
Kupambana na Ruto si rahisi. Kupambana na Ruto si rahisi. Inataka mume wa kisawasawa.
Kwanza kule pwani kuna kijana
Kitu kingine Kalonzo. Kalonzo mweke ndani ya nyumba na teargas uone kama toki mbio.
Kwani kuna tiangazi ya Mjaluo na Mkamba?
Anatoka mbio.
Sisi tulikula hilo rinji.
Siku ya kuapishwa alikuwa wapi?
Anatoka mbio. Si tunaishika tunairegesha.
Nilikuwa, si mimi nilikuwa.
Kwa wapi?
Kwanza wewe uko kwa blacklist.
Haijalishi.
Alafu Joho tulimpima na risasi hakukimbia.
Hata nilikuwa kwa black haijalishi. Kwani tangu hata
Wakati wa nini? Wewe nitakutia udole wa pua. Shoga.
tunaongea mambo ya Joho hapa, wewe unang'ekanyeka hapo nyuma.
Wakati wa Uhuru Kenyatta.
Wewe hiyo macho yako hiyo wewe.
Wakati wa Uhuru Kenyatta Joho alikoswa marisasi.
Wewe hiyo macho yako hiyo. Tunaongea mambo ya viongozi ya siku zijazo, wewe unaongea hapa nini?
Joho alikoswa marisasi. Biashara zikafungwa, biashara za Joho.
Enda huko.
Kina Oparanya walikuwa wapi?
Wewe.
Kina Oparanya walikuwa wapi? Alafu sasa hii eti wanasema eti patia Mpwani kiti ya ODM.
Na hatutaki ukabila. Ni Joho, ni Joho.
Eti hawawezi. Joho ndo atashika hatamu ya uongozi 2027.
Uongo.
Mpende musipende, mkitaka
Uongo.
Na ni kweli.
basi, mkitaka basi.
Hiyo ni uongo.
Ni Joho.
Lepuka.
Joho.
Sisi haturudi nyuma na tumesema kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma ni noma.
Nime ama kosi pungwe
Mkigonga meza tunagonga meza, mkileta ufyozi tunaleta ufyozi, mkileta uzuri tunaleta uzuri.
mzigo kutoka kule pungwe. Si ni Joho. Nairobi ni Joho. Palipopote ni Joho. Kwenda pali popote ni Joho.
Kila sehemu ni Joho
Ni Joho. Sasa kama unataka kuleta yako.
na hatujalipwa.
Nani anasema tumelipwa?
Tunampenda na moyo wetu mmoja, hatujalipwa.
Wewe unangalipwa. Ukienda sehemu popote ni Joho, kila sehemu ni
Tulilipwa.
Ya mwisho,
Joho. Ukienda Makongeni kule Nairobi ni Joho, ukienda pale ni Joho.
Hapana, huko ni kwangu hakuna.
Watoka hapa bwana,
tumeona William Samoei Ruto anadanganya Wakenya eti amewatafutia, amewapangia kazi ng'ambo. Acha uongo bana,
Siapangie bibi yake aende apale.
acha uongo. Unapanga vipi kazi ng'ambo na vijana hawapati passport? Unapanga vipi kazi? Waende na miguu huko ng'ambo,
Kama kitambulisho yenyewe sasa ndio inanunuliwa na pesa,
waende na mguu. Msudani hapa Kenya anapata passport na siku 2 na ni Msudani. Msomali anapata passport na siku 2. Tena hawapangi line, hawapangi foleni pale Nyayo House, hawapangi foleni. Unaona tu wameingia direct, tena anasindikizwa na polisi ambaye amevaa uniform, anasindikizwa direct huko ndani, na Wakenya wamepanga foleni.
dola ikiingia
Kindiki, Kindiki,